Global Exclusive.
Okay, mtazamaji wa Global TV, naweza nikasema ni kama surprise kwa sababu mimi pia sikutegemea kumuona Da Zubeda mahali hapa, lakini kutokana tu basi na Mungu ameamua iwe hivyo, ameweza kufika hapa akiwa yeye na familia yake kama ambavyo unaona, yuko na dada yake, yuko na binti yake, ni mjukuu. Uko ni mjukuu.
Mjukuu wangu.
Okay, yuko na mjukuu. Wote wameweza kufika hapa, lakini ishu kubwa ni kuhusiana tu na suala zima la kuja kumsalimia baba yetu, baba yake Diamond. Okay, Da Zubeda, kwanza karibu.
Asante sana.
Habari za huko ulikokuwa na umeingia lini TZ?
Actually, mzuri first na nimeingia hapa on Jumatano.
Jumatano.
Yeah.
Okay. Kumekuwa na maneno mengi yanaendelea, wengi wakitaka kujua kusikia, wakitaka kusikia kutoka kwako kuhusiana na swala zima la kuwa karibu zaidi na mzee, ambapo umekuwa karibu naye kwa muda mrefu, umekuwa ukimsaidia, umekuwa ukiangalia kwamba hapa yuko sawa, unahakikisha mambo yake yanakuwa sawa. Ilikuwaje mpaka ukaribu wako na babake Diamond ukawa hivyo na kufikia hapo ulipo mpaka sasa?
Okay. Nilikuwa napenda sana kuangalia YouTube, napenda kuangalia sana mambo yanapita katika nchi yetu Tanzania. Ingawaje niko kule mbali UK. Sasa nilikuwa nafuatisha kwa sababu napenda sana nyimbo za Diamond Platnumz au Chibu. Nilikuwa nazipenda sana na nilikuwa nafuatia sana, but when nimeona story ya kwamba baba yake anakaa Kagera anapata tabu, na nikamwona kwenye one of the interviews amekuwa interviewed, amesema ameshinda baba Diamond asina na njaa. Actually ile interview ile nimesikitika na nilitoa machozi kwa sababu namuona amekaa, alikuwa anatoka sana jasho, anafuta jasho huku anaongea, then anasikitika, anasema watoto hawanitambui mimi, wanaona baba kama baba tu. But oh, the next minute I said no, let me find out. Nilikuja Tanzania kipindi kama mwezi wa 10, but that one it was no, nilikuja mwezi wa 6 nikajaribu yeah, last year nikajaribu no, sio mwezi wa 6, wa tatu, wa pili, mwezi wa pili last year nikajaribu kumtafuta mzee kupitia kwa driver wetu, lakini driver alishindwa kumpata. Actually nikamtumia mtoto wangu, which ni my niece, mtoto wa dada, yeye hata ukimwambia nani atampata tu. Nikamwambia naomba mtafute babake Diamond, nasikia anakaa Kagera, lakini naomba unipatie, umpate, unipatie simu yake niongee naye. Actually ilikuwa ni siku ya kwanza, ya pili tulimpata simu ya mzee. Nikapiga moja kwa moja, nikamwambia natumaini utakuwa utanijua, niko mbali sana, naongea mbali sana, nimekuona katika YouTube na nimesikitishwa sana na interview ile ambayo walisema kwamba umekuwa na njaa, unalala na njaa kama siku 3 au something. Akaniambia ilikuwa ni kweli. Nikamwambia how is this? Kwa sababu sisi tunamshangilia mtoto wako ni very big star in this actually in Tanzania, even in London, we know him very much, and in UK we love him very much. And even at work they call me Chibu because I'm from Tanzania.
Wow, really?
Yeah.
Okay.
Hello Chibu. And they come, wanakuja wananipigia music yake. Haswa music wanaopenda.
Then you feel proud.
Yeah, I feel very proud. Yeah, very very proud. Sasa nikamwambia mzee kila kitu. Nikamwambia okay. Sasa kama ni hivyo, basi mimi ngoja nijaribu uwezo wangu ule ndio kuwa nayo, tutakuwa pamoja. Tutasaidiana hivyo hivyo.
Okay.
From now on. Sasa naomba details zako, akanipa details na kweli tukaanza kujuana na mzee, nikaanza kumsaidia mzee from that beginning.
Okay.
First of all, mzee anaumwa sana. Extent ya mzee kuumwa kwake kwa miguu, I should think that Diamond anajua kama babake anaumwa vipi miguu, kwa sababu hajaonyesha. Nina willing kuonana na Diamond nimweleze extent yani kwa Kiswahili I don't know. Extent ya maumivu ya mzee haswa ya miguu. Natumaini hajawahi kuiona. Wakati mimi nilitoa nani, nilimpeleka hospital private, aliwekewa drip kama 12 na sindano, Ndio akapungukiwa kidogo. But apart from that, the extent of that illness, kama ni kwetu ingekuwa kwa kweli ingekuwa amputated la the extent. Lakini madaktari wa Tanzania ni wazuri sana, wamejaribu kumsaidia mzee. Amepungukiwa na maumivu yatakuja, lakini sio sana. Sasa kuona vile nikasema sasa kwa nini asiongee na mtoto wake? Ana maisha jaribu, natumaini wewe ulikuja kumhoji mzee several times, lakini hakuna any no success. Amekwenda kama sijui mara ngapi, no success. Sasa mimi nikasema nikiingia Tanzania nitajaribu kumuomba, kwa sababu nimejaribu kumpigia Mama Sandra simu, ni very kind, akipokea simu akaniambia, nikamwambia mama nipige video call, akasema hapana, nitumie kwenye WhatsApp. Lakini kwa vile unajua kazi zetu ni mimi ni registered nurse, kazi zetu ni ngumu sana, tuko kwenye emergency nyingi sana. Unajua kama mji mkubwa kama London, actually there is a lot of emergencies, so unasahau ile schedule ya kazi, hata kula saa nyingine unasahau. Likely sasa ndio nikasemaje, okay mama, nitakutumia na nikatoa kama umeshaona interview imepita. Nilimuomba msamaha sana mama, nikamwambia sorry kwa sababu sija kupigia kwenye, sija kutumia katika WhatsApps, lakini niko hapa nitakuja kukuona, which tutafanya hivyo na mzee, tutakwenda kumwona Mama Sandra. Akitukaribisha tutakwenda kumuona, tutaongea nao. Nimeongea juu ya utawala Babu Tale. Babu Tale Diamond, kama atakubali tuende tukaongee. Mimi ningependa mzee aingie katika familia yake. Hiyo mambo ya kusema mambo yake ya iliyopita kwamba sijui alikuwa mzee hajamwangalia mtoto, hiyo I don't know. Hiyo ni between them, watajua wenyewe, lakini mimi sielewi hiyo. Mimi nachotaka kujua, why is this mzee anajaribu mara chungu nzima kujaribu kutaka kuongea na familia, inakuwa resistance, inakuwa hakuna, haiwezekani. Ndio nataka kujua kama watanikaribisha. Actually niko na nitafurahi sana kuongea nao tujue ni nini, why is this? Na natumaini Diamond ni very kind. Diamond ameshasaidia watu wanaoumwa wengi sana, nimeona amesaidia. So kwa nini mzee anaumwa miguu sana? Kwa nini anashindwa kuletwa kumwangalia, amchukue mzee amsaidie the same way as amewasaidia wale watu wa pembeni? Hiyo tu nataka tu kumuuliza, lakini najua yuko very kind, lakini hajaelewa vipi mzee anaumwa. Probably mzee ameshindwa kuonyesha, lakini itakuwa ni private. But kwa Diamond nitamuonyesha kwa sababu nimempiga picha mzee, picha zimepigwa hospitali wakati anatibiwa, wakati ametoka hospital, na nimechukua nani sehemu ya miguu ile ambayo imepatwa na matatizo, yeah. Sasa kama wanataka kunikaribisha tuongee nao, mimi niko very okay kwenda kuongea na mama, kwenda kuongea na Diamond if wananikubalia kwenda kuongea na utawala wa Diamond, maana yake huwezi kumuona Diamond bila utawala, probably bila mama. Yeah. Kwa hiyo akinikubalishia mimi nitakwenda kuongea nao. Ehe. Na nawapenda sana na nitawakaribisha, tutakuwa ndugu, nitawakaribisha London tena. Mama Sandra nitamkaribisha London, Esma Platnumz nitamkaribisha London. Diamond mwenyewe akija London nitamkaribisha nyumbani aje apate chai kidogo na yeah.
Umekuwa karibu sana na hii familia.
Yeah, very much.
Umekuwa ukiwafuatilia sana, labda unafanya moja mbili tatu ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. Nataka kujua ni kitu gani hasa ambacho kilikupa moyo na ukasema why this?
Very much.
Lazima nimtafute Baba Diamond. Kwa nini anamfanyia hivyo huyo mzee? Kitu gani hasa kilikutouch ama kiligusa moyo wako?
Ehe. Kitu kilicho ni touch mimi ni kwamba kwa nini anakataa kuja kumwona mzee? Sijui kama amekataa au hajapenda kuja. I really don't know. In such way, why is this? Why ana hesitate kuja kumwangalia baba? Why is this? Ninataka kuongea na mama, kwa nini Diamond anashindwa kuja kumwangalia baba? Apart from that, hajui baba anaumwa?
Kwa nini ni mzuri sana wa kusaidia watoto wanaoumwa kule nje zaidi ya baba, au hajajua baba anaumwa vipi? Ndio kile kitu nataka kukijua. Natumai Diamond hajajua extent ya kuumwa kwa miguu kwa mzee, ya mzee, hajaiona. Lakini natumaini akiona, tukimuonyesha, kwa sababu mimi nimechukua kila kitu, nikimuonyesha na nieleze extent kama nurse, natumaini medical staff huenda atapatwa na moyo wa kumsaidia mzee probably.
Okay. Oh, ulivyoamua kumsaidia Diamond, najua kuna changamoto ambazo ulipitia. Pengine ulitamani kupata mawasiliano ya familia yake, ulitamani kupata mawasiliano ya mke wake, tuseme aliyekuwa, tuseme mzazi mwenzake.
Yeah.
Uliwasiliana nao kipindi unamsaidia ama ulichukua jukumu hilo wewe kama wewe?
That's why nimesema kwamba wakati nilimpigia simu, ilikuwa recently, nilimpigia Mama Sandra, alipokea simu, nikamwambia mama, mimi niko London, naitwa Zubeda.
Okay.
Nikamwambia mama, nikupigie video call, nataka kuongea juu ya mzee Abdul. Ananiambia mzee Abdul, sasa basi nitumie text, nitumie nani WhatsApps. Nikamwambia haya, nitakutumia kama nilivyoeleza. Sisi kazi zetu tuko so busy, very busy. Actually kwa ajili ya schedule hiyo nimeshindwa kumtumia mama, lakini nilimuomba kama nitaongea katika video call ili aniangalie na muangalie wakati naongea, niongee juu ya mzee anavyouma nani na hivyo, lakini imekuwa bahati mbaya hatujawasiliana ya.
In your programs, umepanga kwenda lini wewe na mzee Abdul?
Actually namsubiri tu mzee, nimemwambia mpigie mama. I don't know when, mumuulize sasa, kwa sababu nimemwambia sema ni lini, mimi niko tayari.
Okay.
Yeah.
Okay. Baba Diamond, kwa muda mrefu sana umekuwa ukitamani kuwa karibu na mwanao na umekuwa ukiongea, umekuwa wazi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ukiweka wazi kwamba kama kuna kitu katikati kiishe. Unazungumziaje ujio wake?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli. Mimi naona akijatokea kibaya, sema tu labda kutokana na mambo tu ya dunia jinsi ilivyo na wakati ilivyo, kama alivyoongea mwanangu. Haina haja kuongea sana. Najisikia tofauti. Kama itakuwa okay, nitamwambia mama ikiwa okay, mtu katoka mbali ujue, kutumia hela nyingi. Tukae tupange, tuangalie tatizo nini. Tumalize basi, na kuongea zaidi. Kama kuongea nishaongea sana. Yafaa.
Okay. Umeshawahi labda kumwelezea situation ambayo ilikuwepo na situation ambayo iliwafanya nyie mkatengana?
Kutengana ni kitu kawaida tu. Sema inakuwa tu katika mapato ya kimaisha, baadaye mtu anapopata bahati mbaya anakuwa anaenda tofauti na vinginevyo.
Kwako tena Zubeda, watu wengi sana wamekuwa wakitoa ushauri kwa Diamond.
Yes. Yes. Yeah.
Sio medias tu, watu tofauti sana wamekuwa wakiongea naye kwamba why usimsamee baba yako na mkarudi mkawa pamoja, lakini bado tunaendelea kuona tuseme kama huu ukuta ambao unamtenganisha Diamond na baba yake still there.
Yeah.
Unafikiri kwamba una kitu gani ambacho kitakufanya Diamond akuelewe kwamba kweli anatakiwa kuwa sawa na baba yake na kurudi kama ilivyokuwa zamani?
Okay. Mimi hapa nitajaribu uwezo wangu in psychologically. Yeah. Nitajaribu kama utanipa nafasi nikae na mama na Diamond na whoever possible, niongee naye ili ujuzi wangu wa ni mafunzo yangu ya psychology niliyofundishwa kuongea na mtu ambaye ana hasira na chuki na hataki kuwa na mtu karibu.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo.
Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday
haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.